Mang'ombe.
Ndio. Changamoto yako?
Changamoto yangu ilikuwa naishiwa nguvu mara kwa mara.
Okay.
Naweza nikaamka asubuhi mwili hauna nguvu kabisa, siwezi kufanya kitu chochote. Lakini pia nilikuwa siwezi kula. Nikila nakula kidogo tu, tena kwa muda mrefu. Yaani nikitaka kula hata lisaa lizima linaisha nakula tu. Ila baada ya kuombewa nilipata nguvu za ajabu, nikawa naweza kula sasa, nikawa siishiwi nguvu. Lakini pia changamoto nyingine ambayo ilinipata ni wakati nikiwa shule. Nilikuwa nafanya vizuri sana, lakini baada ya kwenda advance nilianza kupoteza kumbukumbu. Nikawa nikisoma sielewi, yaani natumia nguvu nyingi kubwa kusoma mpaka naumwa kichwa, lakini nikitoka hapo nakuwa sikumbuki kabisa nimesoma nini. Au nikifanya mtihani kama ni definition naweza nikaiandika nusu na sahau baadhi ya maneno. Au nikawa sasa nimefikia stage ambayo hata nikiambiwa kitu naweza nikaitikia, ila baada ya muda nasahau. Ila baada ya kuombewa ile siku nilijiona wa tofauti na nikawa nakumbuka vizuri sana. Hata sasa hivi nikisoma ninakumbuka, yani sijui nieleze vipi, lakini Mungu alinitendea.
Ongeza makofi wewe. Wamama basi vigelegele.
Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu hiyo. Yani sijui nieleze vipi watu waweze kunielewa namna nilivyokuwa napata shida.
Amen.
Lakini Mungu alinisaidia, nilisoma, nilifaulu na nimemaliza vizuri sasa. Na sasa hivi na kumbukumbu nzuri sana.
Mpe Yesu makofi.